Bwana, vitu kwa ushahidi kama ambavyo unafahamu wewe ambaye unatamani kutazama mechi zote za mpira wa miguu na michezo mbalimbali, labda ligi ya NBC, ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Ulaya, ligi ya Uingereza, Bundesliga, ligi ya Italia na ligi zote duniani, basi usihangaike kutumia gharama kubwa sana ili hali hupati kile ambacho unakihitaji. Sisi hapa tupo kwa ajili yako. Kwa shilingi 5,000 tu ndani ya mwezi mmoja unaweza ukatazama mechi zote zote duniani pasina hata kuwa na mashaka. Lakini pia nikukumbushe, kupitia shilingi 5,000 hiyo hiyo utaenjoy tamthilia na vitu kadha wa kadha. Shilingi 10,000 ni miezi miwili, 5,000 ni mwezi mmoja. Kwa nambari za simu ili utupate tukuhudumie kwa uzuri zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu WhatsApp 06 59 38 70 69. Utatupata kwa uzuri zaidi na huduma zetu ni chap na haraka.
Bwana, bodi ya ligi imekanusha ombi la Simba Sports Club kwa maana ya dai la Simba Sports Club. Kumbuka kwamba fununu au mtafute mtafute zimeanza mapema sana. Hii iliwahi kujitokeza msimu mwaka jana mwishoni mwa msimu, mambo yalikuwa kama haya haya, kila mmoja akawa anavutia upande wake. Sasa hii time pia Simba wanaona kama vile Young Africans anataka kutawala uamuzi wa bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu kwa sababu kile ambacho wanakifanya sio fair. Simba wao wanaamini kile ambacho kimetolewa na bodi ya ligi na sio kinachotolewa na Dar es Salaam Young Africans. Siku chache siku ilikuwa masaa kadhaa tu baada ya mchezo wa kimataifa wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie kukamilika, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Young Africans Ali Shabani Kamwe alitoka mbele ya maiki za waandishi wa habari na kutoa taarifa akisema kwamba mchezo wetu wa dabi ya Kariakoo tunauhamishia Guantanamo Bay, yani katika ardhi ya Zanzibari, kwa maana sisi hatutaondoka huku, tutawasubiri Simba Sports Club. This it will be a match of revenge, kwamba itakuwa ni mechi ya kisasi, yani hasira ambazo walizipata au hasira ambazo wametoka nazo kimataifa wanataka kuzimalizia kwa Simba. That's why wanataka wamalizane na Simba ndio warudi Bongo Land. Sasa Simba wao wanasema tunajua kilichopangwa na ratiba iliyotolewa na Simba Sports na Young na bodi ya ligi inasema kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo wa watani Yanga na Simba utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ikumbuke kwamba Young Africans ni mwenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo mwenyeji wa mchezo anaweza akaleta barua ya maombi kwamba mchezo wetu wa nyumbani uhamishiwe sehemu fulani akiwa na vigezo vyake, lakini wengine wakisema kwamba nikumbuke kwamba bodi ya ligi pia TFF walishasema kwamba tarehe 1 uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa na matumizi mengine, kwa hiyo ule mchezo ulishahamishiwa New Amaan Complex. Simba Sports Club wanadai kutokuwa na taarifa yoyote kuhusiana na kubadilishwa kwa uwanja wa kufanyikia michezo au mchezo huo. Sasa moja kwa moja mwenyekiti wa bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Karim Boimanda akitoa taarifa na akizungumza na vyombo vya habari akisema kwamba Simba waachane na drama na wasilete visingizio. Young Africans alishakwisha leta barua mapema sana na barua yao ilijibiwa. Kwa hiyo Simba Sports Club andaeni booster, andaeni kazi silaha kuweza kuja kupambana na Young Africans. Sasa Young Africans na maana yeye alikuwa ana target zake, kwa maana ya alijua tu kwamba kama ikitokea watatolewa basi trending ya kwanza kuanza nayo ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Ndio maana pale pale alikama akatangaza dabi ya Kariakoo tutaimalizia katika uwanja wa New Amaan Complex. Sasa hapa pameleta mvutano tena. Simba yeye anavuta anasema we know about Benjamin Mkapa, ndio mchezo uwanja ambapo utafanyikia, lakini Ally Kamwe anasema no is not Benjamin, ni New Amaan Complex. Na kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba sisi kwa sababu ni wageni tukubali, kwa sababu tayari mwenyeji ameshatuelekeza wapi pa kufikia, lakini wengine wanasema haiwezekani, this is our land and this is our country. Kama hii ni nchi yetu na hii ni ardhi yetu, kwa nini tupangiwe kila kitu? Lakini kisheria ni kwamba timu mwenyeji akiomba Kwamba sisi bwana tunahitaji mchezo wetu tuucheze katika uwanja fulani, wakaja na sababu ambazo zinaeleweka, wanakubaliwa na wakishakubaliwa it's verified, deal done, na hakuna tena mjadala. Lakini Simba Sports Club kasema kwamba hatuelewi, hatukubali. Time is up to zero, muda unafika mwisho, unakaribia kumalizika. Simba na Yanga machi moja kueleweka nani mbabe wa siku, huku Young Africans akiwa mbele ya Simba kwa alama 5 baada ya Simba kupoteza mechi moja dhidi ya Azam kupigwa goli 2-0, lakini pia na sare ya Mtibwa Sugar, huku Young Africans akiwa na sare moja tu ambayo aliipata dhidi ya Mbeya City. Sasa hapo kimbembe mtaani, kazi kazini, kila mmoja na hesabu za kwake, nani kumvika paka kengele? Basi tu tusubiri.